Lakini mbona umenitoa mlangoni na kuleta huku nyuma ya nyumba? Kuna shida gani?
Unajua nini Ken? Huko unakoelekea unaenda kuniuzi. Kwani shida ni kuongea na mimi au shida ni kuongea na mimi mlangoni kwangu? Au ulikuwa unataka nikuingize ndani? Yaani ndio kwanza umefika leo nyumbani kwangu, afu unataka nikuingize ndani? Hapana, kwa kweli. Hapa panatosha.
Basi sawa, mimi sitaki nikukwaze. Kikubwa uko sawa, mimi nafurahi. Si uko sawa lakini?
Yeah, mimi niko sawa. Lakini pia ulivyokuja nilikuwa najiandaa, kuna sehemu nataka niende. Kwa tutaonana baadaye. Tutawasiliana.
Siku moja utamka na kitanda kiwe chetu ni baridi, utafuta sauti yangu hewani, lakini nitakuwa mbali na jeraha, nitapenda tena kwa tahadhari, lakini sitafunga mlango wa imani. Umenifundisha thamani ya machozi, sitayapoteza kwa mtu wa kubahatisha. Hey.
Wewe vipi? Maana natoka umekuja naona kama haupo sawa. Una shida gani?
Hamna, mimi niko sawa. Sema kuna vitu vyangu tu vinanichanganya.
Uko sawa?
Yeah, niko sawa.
Okay. Kama uko sawa basi vizuri. Mwenzangu, jana Rajay alikuja hapa. Nimeongea naye. Yaani tumeongea maneno matamu, maneno mazuri. Aisee, yule mwanaume mimi nampenda. Yaani nampenda, nampenda, nampenda kutoka moyoni. Na sasa hivi alivyorudi sasa, kaja kivingine. Na ameniahidi atabadilika, ataacha kila kitu. Yaani kaniahidi vitu vingi sana yani. Tutabadilisha maisha yetu, ikiwezekana mpaka ndoa tutafunga.
Jambo zuri, mimi pia nafurahi. Nafurahi kama mmerudiana, mnaishi kwa amani. Kitu kizuri. Lakini pia kama wewe dadangu una furaha, mimi nahitaji kuwa na furaha. Lazima niwe na furaha pia. Si unajua mimi napenda kuiona furaha yako. Kwa nimefurahi.
Pipi, nakumbuka wewe ndio ulikuja ukanishauri nimsamehe RJ, na siku unakuja ulikuja ni una furaha mwenyewe. Lakini leo unashangaa nakwambia habari njema, tumesameheana, tumerudiana, naona kama wewe unapokea kawaida sana. Uko sawa kweli wewe? Mbona mimi sijakuzoea hivyo?
Lakini mimi si nimekwambia nimefurahi. Samahani dadangu, yani nimefurahi.
Pipi. Hebu naomba niambie mdogo wangu kama kuna shida basi ili nijue labda nimekukosea mahali. Maana sio kawaida yako basi.
Afu dada naye umeshaanza. Afu pia ukiangalia sasa hivi muda umeenda sana. Ngoja mimi nikuache.
Anyway, sawa.
Ufike salama, mimi hata sikusindikizi. Wewe nenda tu, ukifika utaniambia.
Sawa.
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu.
Hello.
Hello.
Hi babe.
Hi.
Uko sawa?
Yeah, niko poa. Nahisi uchovu tu.
Nimekumisi
I miss you more, baby.
kweli.
Mm.
Okay. Mimi nimelala usingizi naona kama haupiti, nikaona nikupigie tu simu tuongee, tupige story. Unajua nini kababa? Unajua toka haya masikisiki yapite, yani mi naona kuna kitu tunatakiwa tubadilike. Unajua kuumizana umizana kila siku sio maisha eh? Tunatakiwa tukae chini tutengeneze mustakabali yani mzuri kuhusu mapenzi yetu.
Nakuelewa, nakuelewa.
Yani kwa hatua niliyofikia sasa hivi natamani hata tufunge ndoa kabisa, maana nahisi tukiendelea kuwa hivi watakuja tena kukuchukua. Mi sitaki.
Mm. Ah, basi sawa baby. Nitakupigia baadaye, sawa?
Hey, hey.
Yeah, I'm good. Najisikia tu uchovu kidogo ndio maana nikwambia kabla ya kulala nitakupigia, ngoja nikajimwagie maji kidogo.
Unanitisha. Kama kuna tatizo niambie, au kama unaumwa niambie tu, maana kuona kama hauko sawa hivi.
No, niko poa baby.
Basi sawa.
Karibu. Umejuaje kama niko huku?
Nilienda nyumbani kwako sijakukuta, nikaenda moja kwa moja huko kwa mama, kwa nikaona haina haja.
Haya sawa mamangu. Karibu kae. Tunakunywa chai.
Naomba unisamehe sana rafiki yangu, nisamehe, sijakusudia kufanya hivyo. Naomba unisamehe sana, najua nimekukosea, lakini naomba unisamehe tafadhali, nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Pipi, mbona sikuelewi? Umekuja hapa haupo sawa, unalia, umenipigia magoti na naomba msamaha. Kwa Kwani kuna shida gani?
Ni kuhusu RJ.
RJ? Hebu nyanyuka kwanza. Njoo. Mbona sikuelewi? RJ. RJ amefanya nini?
Naumia sana. Mimi ndo chanzo. Chanzo cha kila kitu. Ni mimi hapa.
Pipi, sikuelewi. Mara RJ, mara ni wewe. Nikusikilize kipi? Hebu naomba niambie rafiki yangu, funguka. Niambie. Kuna shida gani mama?
Sawa. Nakwambia kila kitu. RJ alinitoa out kwa sababu ya kunipa shukurani. Akaniambia kwamba mimi ndo chanzo mpaka nyie mkarudiana. Siku ile tulilewa sana. Tulilewa sana kiasi kwamba nilishindwa kuelewa mpaka nikavuka mipaka yangu. Nikajikuta nafanya vitu ambavyo yani sikutarajia, sikutegemea. Siku ile tumelewa sana. Tukajikuta tumechiti.
Pipi. Nimesikia kwa masikio yangu. Ebu acha utani mama. Acha utani bana Pipi. Mimi sipendi bana utani wako.
Naomba unisamehe sana rafiki yangu. Nimeshindwa kuwa mwaminifu kwako. Lakini sijakusudia mimi kukufanyia hivi rafiki yangu. Tumetoka mbali na unaelewa. Sijui ni shetani gani ambaye alisababisha mimi nikafanya vitendo kama vile. Unajua kabisa ni kiasi gani ambacho mimi nilikuwa naheshimu sana mahusiano yako. Mimi na wewe tumetoka kwenye urafiki, tumeenda hadi kwenye undugu. Ila nimejikuta navunja uaminifu kwako. Sijui nifanye kitu gani, ila nachokuomba ndugu yangu, naomba unisamehe sana. Najua nimekuumiza. Najua RJ ndio furaha yako ambayo unaitegemea kwenye maisha yako. Lakini
Pipi. Sasa nimeelewa. Nimeelewa rafiki yangu. Kwa nini siku ambayo nilikuwa nakuelezea Kwamba mimi na RJ tumerudiana na tuko sawa, haukuonesha furaha yoyote. Kumbe kuna kitu kinaendelea kati yenu. Pipi, wewe ni rafiki yangu. Unajua kabisa RJ ndo kila kitu kwenye maisha yangu. Kwa nini unifanyie hivyo? Kwa nini? Umewezaje? Umewezaje mama? Pipi. Pipi, nakuchukia. Nakuchukia Pipi. Pipi, nakuchukia. Wewe sio rafiki mzuri kwenye maisha yangu. Pipi, nakuchukia. Umewezaje kunifanyia hivi mimi rafiki yako? Umewezaje?
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu.
Yes, hello. Wewe una shida gani? Mbona unaongea hivyo? Na kwa nini unalia?
RJ, nimeshindwa kuvumilia mimi. Yaani kitu nilichokifanya kinanitafuna kwa kiasi kikubwa sana. Nilikuwa sina amani, sina raha na maisha yangu. Nilichokifanya, nimeamua kwenda kumwambia Peni ukweli, kwa sababu nimeona haina haja ya kuendelea kuficha ficha. Nitaficha mpaka lini? Bora nichukie, lakini ukweli nimemwambia. Siwezi RJ, nimeshindwa. Alafu ukizingatia Penina ni rafiki yangu mimi kipenzi, kanisaidia vitu vingi sana kwenye maisha yangu. Kitu ambacho nilichokifanya mimi hata Mungu hawezi kunisamehe.
Wewe unasemaje wewe? Unawezaje kufanya hivyo? Yaani unawezaje?
Nimemsababishia kidonda ambacho sijui kinapona lini. Yule pale ni zaidi ya ndugu yangu, kanifanyia vitu vingi sana, lakini nimeishia kumpa maumivu tu, nimeishia kumlipa ubaya. Yaani najichukia mpaka mimi mwenyewe najichukia.
Hello? Hello?
Maumivu ya usaliti yanakata hadi ndani, yamenifanya niogope hata kivuli changu. Ulinichezea moyo kama ukuwa halali, sasa naokoa mabaki ya nafsi yangu. Maumivu ya usaliti yamenivunja nusu, ninajifunza kupumua tena peke yangu. Ulinivaa kama vazi ukalitupa barabarani, Lakini sitavaa aibu yako tena kamwe. Simu ikalia usiku wa manane, ukanidai ni kazini umechelewa, lakini harufu ya mtu mwingine iliniambia ukweli kabla ya